Ama sifatu thania allati yanbaghi lilmar'ati almuslima an tatahalla biha an takuna hayiyatan, ni mwanamke awe na haya, ni mwanamke ajitahidi kusifika na sifa ya haya. Qala Sheikh Abdurrazzaq Al-Badri waffaqahu Allah ta'ala. Abdurrazzaq Al-Badr, Sheikh ambaye bado yuko hai, Allah amwafikishe katika yale anayopenda na kuyaridhia, alipoizungumzia haya akasema, alhayau khulqun yakunu fi qalbi al-abdi, haya ni tabia inayokuwepo katika moyo wa mtu. Yahmiluhu lifi'li aljamili wa tarki alqabih, tabia hii inampelekea mwanadamu kufanya yaliyokuwa mazuri na kuyawacha yaliyokuwa mabaya. Hii ndio maana ya haya. Khalqun yakunu fi qalbi alabdi yahmiluhu lifi'li aljamil wa tarki alqabih, ni tabia inayokuwepo katika moyo wa mtu inayomsukuma kuyafanya yaliyokuwa mazuri na inamuepusha kuyafanya yaliyokuwa mabaya. Hii ndiyo haya. Falidhalika alhayau imezungumzwa na wanachuoni kwa sifa mbalimbali sana, na mpaka baadhi ya wanachuoni wakasema alhayau mushtaqun min alhayati, haya imechukuliwa katika neno alhayati katika maneno ya Kiarabu, na kwa tunavyofahamu kwa Kiarabu alhayatu ni uhai. Wakasema falhayau hayatul qalbi, haya ni uhai wa moyo. Mwanadamu anapokuwa na haya, moyo wake unakuwa hai. Wa biduni alhayai mautul qalbi, na anapokosa mwanadamu haya, manake hata moyo wake unakuwa umekufa. Ndo pale mwanadamu anapoweza kufanya chochote wakati wowote bila kujali lolote kwa mtu yeyote, kwa sababu amekosa haya katika moyo wake. Ndio ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza katika hadithi, atuambia hakika katika maneno yaliyopokelewa kwa manabii waliotangulia kabla ya ummati Muhammad, walikuwa wanapowahusia watu wao na wanapowaelekeza watu wao katika mambo, wakawafundisha, wakawakumbusha, wakawatanabaisha katika mambo, wakawa bado tu hawataki kubadilika, wanawaambia idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa hauna haya basi fanya unachotaka, kwa sababu umekosa tabia mojawapo wa tabia zinazokuzuia kuyafanya yaliyokuwa mabaya na kuyafanya yaliyokuwa maovu, ambayo ni haya. Na mwanadamu akikosa haya ni hatari, anaweza akafanya mambo ambayo hata mnyama hawezi kuyafanya. Anaweza kufanya mambo ambayo hata mwenda wazimu ambaye hana akili timamu hawezi kuyafanya, kwa sababu amekosa haya. Ndio maana haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya kuwa ni katika sehemu ya imani. Alipotaja Mtume alayhi salatu wassalam, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariqi wal haya'u shu'batun min al-iman. Alipotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam vifungu vya imani, alisema haya ina vifungu 70 na kitu au 60 na kitu, na kifungu bora katika imani ni la ilaha illa Allah. Mtu akiyatamka haya maneno kwa yaqini na akayafanyia kazi vile inavyotakiwa, anakuwa amefikia katika daraja ya juu katika haya.
Na daraja ya chini kabisa Mtume akasema ni kuondoa maudhi njiani, kutoa udhi watu. Lakini akasema walhayau shu'batu min al-iman, na haya anayokuwa nayo Muislamu ni kifungu katika imani. Na hakubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kifungu hiki kiko juu au kiko chini, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweka uwazi zaidi katika hadithi nyingine akasema alhayau khairun kullu, haya ndo kheri yote ambayo waifahamu. Kheri yote ambayo unaifahamu imebebwa na tabia ya mtu kuwa na haya. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna likulli dinin khulqun, hakika kila dini iko na tabia. Wa khulqul islami alhaya, na tabia ya Uislamu ni watu kuwa na haya. Tabia ya Uislamu ni watu kuwa na haya, wa khasatan inda nisa, na hasa kwa wanawake inakuwa ni bora zaidi mtu asifike na sifa ya haya. Ndio maana baadhi ya watu wenye hikma wanasema alhayau inda rajuli kamalun, alhayau inda rajuli jamalun wa inda almar'ati kamalun. Haya kwa mwanamke, kwa mwanaume ni uzuri na ni pambo. Yaani mwanaume anaposifika na haya inakuwa ni moja katika mapambo yake mwanamke. Lakini kwa mwanamke kusifika na haya ndo ukamilifu wake. Ukiona mwanamke hana haya, huyu mwanamke ana mapungufu makubwa sana. Yaani mwanamke ambaye aweza kuzungumza mbele ya wanaume pasina kuwa na uoga wa aina yoyote, anaweza kupita mbele ya wanaume pasina kuogopa chochote, anaweza kufanya chochote mbele ya wanaume pasina kuwa na hofu yoyote. Huyu mwanamke si shujaa kama inavyoonekana katika jamii, wala si mwanamke jasiri kama tulivyojengewa fikra potofu na fikra mbovu, bali ni mwanamke mwenye kasoro kubwa sana na ni mwanamke mwenye mapungufu yasiyoelezeka kwa sababu amekosa sifa ya haya. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia wanawake kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Nabiullahi Musa alayhi salam alipopatwa na mtihani katika nchi ya Misri ya kumpiga mtu mpaka akafariki, alikimbilia katika maeneo ya Nabiullahi Shuaib, Madian. Alipofika kule Madian, walamma warada maa Madyana wajada ummatan minan nasi yasqun wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhill faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Nabiullahi Musa alayhi salam alipofika katika mji wa Madian akakuta kuna kundi la watu wako katika sehemu ya kunywesha wanyama wao wanaowafuga. Wako na mbuzi, wako na kondoo, wako na ngamia, wakiwanywesha maji. Wengi wao ni wanaume na wako wamefanya zahama na kuna msongamano mkubwa. Lakini kwa pembeni akakuta kuna mabinti wawili wameketi wakiwa wana huzuni. Akasema qala ma khatbukuma, akasema mna nini nyinyi mabinti wawili? Wakamjibu Musa alayhi salam, wakasema sisi tuko hapa tunatamani twende tupeleke wanyama wetu wakanywe maji na wao, lakini hatuna uwezo kwa sababu hatuwezi kusukumana na wanaume, hatuwezi kushindana na wanaume, hatuwezi kupanga foleni na wanaume, hatuwezi kuweka purukushani na wanaume.
Na hatuna ndugu zetu wa kiume ambao wanaweza kuja kutusaidia sisi katika kunywesha wanyama wetu. Lakini vile vile baba yetu umri wake umekwenda, manake hawezi kutoka nyumbani kwa ajili ya kuja kunywesheleza wanyama. Sisi tumsaidia hii kazi ili kumpunguzia majukumu na kumuondolea uzito kutokana na umri wake. Nabiullahi Musa alayhi salam bila ya kuombwa wala kutakwa msaada, fasaqa lahuma, akaenda akawasaidia, akachukua wale wanyama akaenda akawapeleka sehemu ya kunywa maji, wakanywa vizuri, wakamaliza, akawaregesha na akatoka akaenda kukaa sehemu akapumzika, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha jua kali sana. Baada ya kuwa amepumzika, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambayo alimuomba. Akawa ameketi, akashangaa kumuona yule mmoja katika wale mabinti anakuja, na Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia huyu binti akasema, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, asema akaja mmoja katika wale mabinti wawili akitembea kwa haya na aibu. Akaja yuwatembea kwa haya, anaogopa, yuwatetemeka, hawezi hata kuzungumza. Akaja kumweleza Nabiullahi Musa alayhi salam kwamba baba yake anamuita nyumbani ili aende kumlipa kwa msaada aliyowapa. Japokuwa yeye alifanya kwa ajili ya ihsani, hakufanya kwa ajili ya kutaka malipo baadaye. Lakini aljazau min jinsi al-amal, vile unavyofanya na wewe ndivyo unavyofanyiwa. Ukifanya wema walipo kwa wema, na ukifanya ubaya pia walipo kwa ubaya. Falidhalika akamwambia kwamba baba yake anamuita kwa ajili ya kwenda kumlipa kutokana na wema aliyofanya. Akaenda kwa Nabiullahi Shuaib alayhi salam, akazungumza naye aliyozungumza nayo, mpaka ikafikia hatua amwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, amwambia mimi ninataka kukuozesha mmoja katika hawa mabinti zangu wawili, ni malipo kutokana na kile ulichokifanya, lakini kwa makubaliano maalum, utafanya kazi ya kunichungia mifugo yangu kwa muda wa miaka 8, na ikiwa utapenda kuongeza mpaka ifike 10 ni wewe mwenyewe. Na wasema wanachuoni, kutokana na sifa alizoziona Musa alayhi salam kwa yule binti aliyekuja akitembea kwa haya na haya aliyokuwa nayo, akavutiwa naye na akawa yuko tayari kukaa miaka 8 kuchunga ili tu baadaye aje kumuoa huyo binti. Taamal, hebu fikiria tu na uzingatie katika hiki kisa. Nabiullahi Musa amekuwa tayari kufanya kazi miaka 8 na zaidi ya hapo kwa ajili ya sifa aliyoiona kwa binti. Binti huyu hakusifiwa kwa shakli yake, maanake hakusifiwa kwa shepu aliyokuwa nayo, wala hakusifiwa kwa rangi yake aliyokuwa nayo, ni mweupe au ni mweusi au ni maji ya kunde, kama wengi wanavyopenda kuwasifia wanawake kwa rangi zao walizokuwa nazo. Wala hakusifiwa kwa uzungumzaji wake aliyokuwa nao, akizungumza zungumza vizuri sana au ana sauti nzuri sana, la, bali alisifika na haya, alikuwa na haya. Falidhalika, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa asifike na sifa ya kuwa na haya, na hii ni heshima kwa mwanamke wa Kiislamu kusifika na haya. Haya katika mavazi anayovaa, haya vile anavyotembea, haya vile anavyozungumza, haya kwa kila anachokifanya awe na haya.
Wala tusidanganyike na ulimwengu jinsi ulivyo leo, kwamba ili uonekane ni mwanamke kweli kweli, superwoman, ni mwanamke ambaye anakuwa na ujasiri wa kuzungumza popote, anakuwa na ujasiri wa kupita popote, anakuwa na ujasiri wa kumkodolea macho yoyote, wala hana haya. La, hii si katika sifa za mwanamke. Hii si katika sifa za mwanamke wa sawasawa aliyekamilika. Hizi ni sifa za wanawake waliopinda, wanawake walioghurika na upotoshaji wa kiulimwengu. Mwanamke anahifadhi, anajihifadhi sauti yake, anajihifadhi mavazi yake, anahifadhi kila kitu, anakuwa na haya, hawi na tabia za kujiaminiamini katika mambo ambayo sio ya kujiamini.